Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Sisi ni champion kwa kushughulikia matukio ya ukatili wa kijinsia kwa ajili ya walemavu pamoja na watu wengine ambao si walemavu. Tunao makosa mbalimbali ambayo muda hatuwezi kusema ukatosha. Kwa mfano 2018 tulikuwa na makosa 1114 ya ukatili wa kijinsia. Yalikuwa makosa mbalimbali, yako makosa ya kubaka, kulawiti, kupoka, kukeketa, kunajisi, kutoa mimba, kutelekeza watoto, kutelekeza familia, shambulio la kudhuru mwili, kuzini na maharimu, kutorosha wanafunzi na kuwapa mimba wanafunzi. Lakini pia mwaka 2019 tulikuwa na makosa mbalimbali ambayo kwa jumla yake 1138. Kwa hiyo unaweza kuona kuna ongezeko la makosa kutoka 1114 mpaka 1138. Sababu za kuongezeka ni uelewa kwamba vitendo vya ukatili sasa vinaanza kuripotiwa kwenye vituo vya polisi. Lakini kikubwa ni kuhakikisha mgeni rasmi, vituo vya polisi sasa miundombinu ni mizuri, tuna madawati ambayo yana miundombinu mizuri kuliko kaunta ya polisi. Yaani ile dawati peke yake lina mvuto kuliko kituo cha polisi. Kwa hiyo wale walemavu wanakuja kwenye kituo cha kwenye dawati kuliko kwenda kituo cha polisi, kwa sababu wanahakika na huduma ni nzuri pale na wanapokelewa kirafiki. Kwa hiyo niweze kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiacha hayo tunasema kwamba miundombinu ni rafiki, watendaji ni pia ni rafiki kwa kupata mafunzo, lakini pia tuna changamoto kidogo. Changamoto tulizonazo, kuna lugha inayozungumza kwamba kuyajenga, maana yake ni maelewano nje ya mahakama. Haya yametupa vikwazo kwamba kesi zetu tunashindwa kwenda kwa sababu hiyo lugha kuyajenga maana yake ni maelewano nje ya mahakama. Lakini pia tunataka wizara, kwa sababu wewe ndio muhimili wetu na ndio kioo chetu kwa mkoa wetu wa Dodoma na hususan katika wilaya ya Kongwa, tunasema tunaomba tusimamie kwamba wizara iweke miundombinu rafiki kwa wahanga matukio. Kwa mfano PF3 juu ya miaka 14 haruhusiwi kupewa tiba bure. Juu ya miaka 14 haruhusiwi kupewa tiba bure, inaleta changamoto kwenye utendaji wa kipolisi. Lakini pia tunaomba pia, yani ilikuwa na maana kwamba ya vipimo akishazidi miaka 14 anasema alipie, inawezekana uwezo hana, sasa inatupa ni changamoto kidogo. Lakini la pili tunaweza kuomba kwako, tulikuwa tunaomba kwamba kuwe na safe house, nyumba za kutunza watu ambao wanapata vitendo vya ukatili wa kijinsia. Vitendo vingi, Mheshimiwa Spika, vinafanyika kwenye nyumba au ni vitu vya watu waliko karibu, ni watu karibu. Kwa mfano kama ulisikia jana kule Geita, mtoto alikuwa anauza kuku wake, amekatwa vidole vitatu, kuku wake mwenyewe. Sasa vitendo hivi, kitendo aliyekifanya kitendo ni baba, aliyefanyiwa ni mama, ni mtoto wake. Unategemea kesi ikienda mahakamani na kuwaje? Katika hawa wawili unaweza kuona mtoto amepotea, haonekani, kesi inakufa mahakamani. Kwa hiyo tunaomba hayo nayo yaangaliwe, kuwa na safe house inamweka katika mahali ambapo anaweza kuwa akatoa ushahidi na kesi kaisha bila kuingiliwa na mtu yoyote, kwa yale maneno yanatumia kuyajenga. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunaomba kujengwe one stop center. One stop center maana yake kila kitu kinaisha eneo hilo hilo. Unatoka polisi, polisi iko hapo.
Unakwenda hospitali, hospitali iko hapo, ustawi wa jamii wako hapo. Sasa vitu vya namna hiyo vinaharakisha, vinasababisha kwamba hawa walemavu wasiende kuzunguka kwenye maeneo mengi ambayo kwa kweli kisheria pia miundombinu inakuwa sio mizuri, hawana uwezo wa kuzunguka kwenye mizunguko yote hiyo. Kwa hali hiyo tunaomba tukae muweze kuangalia, Mheshimiwa Spika, utakapokuwa kule muangalie hivi vitu vinaweza kutusaidia. Tunaweza tukaanza mkoa wetu wa Dodoma ikawa ni mfano kwa kutekeleza haya. Lakini nilikuwa na ushauri pia Mheshimiwa kwamba tuwe na watu maalum wa kushughulikia matukio ya ukatili. Tunaweza kuwa na polisi maalum, wao wajifunza kwa ajili ya investigation ya matukio hayo, na hao ni maalum kwenye upelelezi wa makosa hayo. Tukaenda hospitali tukawa na mtu ambaye huyu atashughulikia matukio ya kubaka au kulawiti, kwa sababu inafika mahali mtu mwingine, kuna makabila, Mheshimiwa Spika, ukatili kwa watoto au watu wazima au watoto wanaona ni kitu cha kawaida au kwa mama, lakini tukisha kuwa na mganga ambaye tayari ni special kwa ajili ya vitendo hivyo, basi atashughulikia vitendo hivyo. Kama ni daktari atampima, atakuwa ni daktari huyo atakayempima mgonjwa huyo na si mwingine. Hii itaonyesha kwamba itatusaidia sana. Unakwenda kwa daktari mwingine naye pia ni mbakaji au ni mtendo wa namna hiyo, hawezi kufanya matendo ya kushughulikia kesi za namna hiyo. Lakini pia tulikuwa tunaomba tuwe na training kwa ajili ya mahakimu, kuwe na special magistrates kwa ajili ya vitendo hivyo. Tukimpeleka pale tunajua kwamba hakimu wetu tumeshamveti, polisi wetu tumeshamveti, prosecutor wetu tumeshamveti, daktari wetu tumeshamveti. Hawa tuna hakika kwamba akishafika victim wa makosa hayo, tuna hakika ya kushughulikiwa na mambo yakaenda vizuri kama tulivyotarajiwa. Vinginevyo matendo ya ukatili wa jinsia au ya ukatili wa kimwili yamekuwa ni makubwa kuliko matukio mengine yote tunaona hapa nchini.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.